Akizungumza katika kaunti ya Mombasa, afisa mkuu mtendaji wa EACC Halakhe Waqo amesema kuwa kisa hicho ni cha kusikitisha.
I really want to take this opportunity to condemn that action and behavior and warn them against such like or repeats of such like. And this is not just to the people or the police fraternity in Machakos, but across the country. We have been conducting such like exercises all over, and we've been largely successful, even with collaboration from the police.
Kwa mujibu wa Waqo, vitendo kama hivi vinavyohusisha maafisa wa polisi vyafaa kulaaniwa, kwani tume ya EACC ilibuniwa kwa mujibu wa sheria na maafisa wa polisi kama wafanyikazi wa umma wanafaa kuwajibika mbali na kushiriki katika vita dhidi ya ufisadi. Ndiposa hatua kali dhidi ya wahusika itachukuliwa, aliongeza Waqo.
It's a stern warning that we are giving, that anybody who has been part of the process will not be spared. We are going to charge all of them who participated in that undesirable activity.
Maafisa hao wa kituo cha Athi River kaunti ya Machakos waliovamia maafisa wa EACC na kuwanusuru wenzao baada ya polisi hao wa trafiki kukamatwa kwa tuhuma za kupokea hongo kutoka kwa wenye magari haswa malori. Alex Kiarie, QTV.